Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Watu wamekuwa wakikupigia promo sana kuhusiana na swala la usemaji wa Simba. Kwanza umemsikia msemaji wa Yanga Haji Manara?
Nani?
Haji Manara umemsikia?
Nimemsikia akasemaje?
Umemsikia hujamsikia?
Na Chakubimbi? Ha?
Mimi nakuuliza umemsikia leo?
Ndio.
Alikuwepo radio kwenu pale.
Chakubimbi?
Au sawa huyo huyo.
Aha, kasemaje?
Unakuuliza kwanza umemsikia?
Ndio nakwambia Chakubimbi.
Sawa, bwana amezungumza kwamba yeye hakuwahi kuwa Simba na wakati yuko Simba, wakati anazungumza yale yote alikuwa amelewa. Wewe una neno gani ambalo unaweza kumwambia?
Dalili za mvua ni mawingu, wakae vizuri pia. Kama aliweza kukaa na huko sehemu yake ambayo alikuwa anampa kula akajulikana, alikuwa hivyo hivyo, alikuwa anakaa ubwabwa. Lakini leo mpaka kaonekana hivyo, kwa wakae mkao kula. Na watahadharisha watu wa Yanga, wakae mkao kula. Ipo siku pia atawapiga tukio lile dogo.
Ha?
Ile dogo. Unajua katika maisha ukishafuga sana msukule, na msukule ukishaufuga ukiuzoesha mahindi na pumba, siku ukiwa una lazima msukule ukukimbie.
Ha?
Sasa inategemea unamlisha saa ngapi. Kama ashaanza kula saa 10, ukimlisha saa 11, ataisiwe unamnyanyasa. Kumbe siku hiyo uko busy na shughuli zingine. Kwa hiyo ndio kitu ambacho kimekuja kutokea. Wakae mkao kula, ipo soon, soon itatokea.
Kwa maana hiyo unawaambia watu wa Yanga kwamba wawe makini sana na
Hamna mtu pale. Sio waambia watu wa Yanga, hamna mtu pale.
Ha?
Hamna mtu pale. Ukijumlisha wale walikuwa kwenye jezi na yule ndio wachukulie ndio wale pale. Ukimchukua kwenye jezi na yule mchukulie ndio wako pale kwenye jezi. Sasa kuna nini? Wale watu simama kwenye jezi hawana nafsi. Ndio wachukulie na yule pia vile vile hana nafsi.
Hivi kumbuka, ukipata nafasi ya kuwa msemaji wa Simba unaweza ukaichukua nafasi hii?
Sitaki.
Kwa nini labda?
Sina huo muda. Mimi mwana hamasa wa Simba. Sina huo muda. Mimi msemaji maisha yangu pekee katika msemaji.
Na mwanzoni tulikuwa tunakuona uko karibu sana na Fred Vunjabei, lakini sasa hivi kumbuka na Fred Vunjabei sio kama zile za zamani kwamba tunaona watu wanasema kwamba ni chawa Vunjabei. Sasa hivi iko vipi wewe na Fred?
Sio chawa.
Ni nani sasa kwa mshikaji?
Sio chawa. Nikumbuka kama kumbuka.
Sawa, kumbuka tunakumbuka place ambayo ilikutambulisha wewe kuwa mwana Msimbazi ni place ambayo ilikuwa ikileta hela kwenye klabu ya Simba, kwa maana Fred alikuwa akiingiza bilioni 2 kwenye klabu ya Simba. Hapo ndipo Haji Sunday Manara alikutangaza kwamba yuko mwanahabari na mtu wa mitandao ambaye amejiunga na klabu ya Simba. Watu walijua na wewe bwana utaama na bwana Haji. Vipi nawe umeendelea kubaki Msimbazi?
Unajua nikwambie kitu kimoja, kila kitu kinakuja. Tusifiwe bendera fuata upepo. Tusifiwe bendera fuata upepo. Alafu uwe lazima mtu uwe mzalendo. Simba ni timu kubwa sana. Unaona vizuri? Hata yeye mwenyewe anapopita kuna jilambalamba kaka alisho usembe wa waganga, anajilambalamba tu kwa sababu ndio hivyo msakatonge, kila mtu anazungumza yake. Yeye yule msakatonge. Ila saa tonge lake anapolisaka anakuwa lisaki kisafa. Analisaka ile tonge ni kilazima. Lakini kwa naamini kwamba unapoizungumzia, mimi nimetoka mapenzi yangu nimeisupport Simba, na ndio maana unaona kwamba mapenzi yangu yako moyoni. Sio hao ambao wanapita pita wanalopoka lopoka ovyo kama vile wamelishwa usembe. Kwa ninaamini kutoka kwake yeye Simba sio sababu ya kufanya mimi binafsi na mimi nitoke Simba. Mimi sikumfuata Haji Manara Simba. Sawa? Umesikia vizuri? Bali mimi nilikuwa nisiwe mnafiki, nilikuwa napenda zile amsha za Haji Manara Simba.
Ndio.
Kwa hiyo ninaamini mpira uchezwe na Haji Manara, mpira unachezwa na wachezaji.
Ndio.
Of course. Sasa wangeondoka wale wote, wangeenda Mtigo, wangeenda Sundanda huko, ningejua labda kweli Simba nini. Si sababu. Kikubwa zaidi wana Simba tukae tukaze mzuri, tuna kila kitu, tuna mwekezaji, tuna kila kitu ambayo iko vizuri. Na ni wasifu, tuna jezi nzuri, sio lile batiki la kwenda kusikia pale keko magurumbasi. Kwa hiyo tujifurahie kwamba sasa hivi tuisupport Simba. Na mimi niwaambie kitu kimoja. Wana Simba nawapa hili neno langu. Tuache kitu kinachotuharibia Simba, kitu hiki kimoja. Tuache umimi.
Ndio.
Wana Simba wengi tuna umimi. Tukiacha umimi, Simba bado yuko pale pale. Yaani kwetu sisi handudu handada. Hatujapoa na wala hatuboi. Yaani tuko hivyo. Unaona, mpira tunao, pesa tunayo, washabiki tunao, nguvu tunayo na kila kitu. Na wasemaji kama sisi pia tupo hamasa, tupo. Kikubwa zaidi wanawatambua watu waliokuwa nao. Kwa wakae chini sana management ya Simba, wawatambue watu walio nao, nguvu walionayo kwenye mitandao. Sisi, mimi peke yangu mmoja ni furukuti kwangu.
Bwana
Ninge light kama ningekuwa mimi ndo msemaji wa Simba. Yule mimi peke yangu, yule sana anasema nakera. Mimi ningemwarisisha, ningemtapisha.
Ah?
Mimi ningemtapisha na angearisha. Lakini sasa ndio hivyo, kutokuthamini watu ambao mko nao. Kwa hiyo ni kaa chini wafanye research kubwa sana kuthamini watu ambao wako nao.
Bwana.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.